Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu.
Na kuomba Mungu mwenye heri na mwenye nguvu utawale kipindi hiki, ukaandae yaliyo maovu ukafungue mema. Kipindi hiki cha neno na ikabidhi mikononi mwako. Vita ya setani kwa ajili ya neno Baba ondoa. Roho iliyo kinyume na ilaani ibada kushindwa. Na kemea kila roho iliyo kinyume kwa ajili ya neno la leo katika jina la Yesu ibada kushindwa. Naomba Mungu nitumie, maana mimi ni chombo. Neno hili liwe la baraka kwa watu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4. Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza. First Timothy chapter 4 verse 1. Nasoma: basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Pili, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. 4, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. 5, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata, bali hadithi za kizee zisizo za kidini usikatae. Nawe ujizoeze kupata uteua, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini uteua hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaye kuwepo baadaye. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hii, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali huwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako, uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi mwema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema kuhusu mtumishi aliye mwema, mtumishi asiyefundisha mambo ya kisetani. Kwa maana Biblia imesema kuna wale watajitenga na imani, kuna wale watakuwa na mafundisho yasiyo ya kidini, kuna wale wako na mambo mengine na hadithi za kisee. Wewe uliyemkubali Kristo, Biblia imesema ujitenge na hiyo mambo ili umpendeze Kristo. Kwa hiyo mtumishi mwema ni yule wa kuonya. Biblia imesema mtumishi mwema ni yule wa kuonya, maana kunaye wengine watakuja na mambo yasiyo ya dini ili wapoteze walio katika Kristo. Kwa hivyo wewe uwe hodari, uwe msomi, uwe muombaji, ujitakaze usiku na mchana, ujiepushe na maovu, ili utakapokutana na mwingine akikwambia ameokoka, roho yako, kwa sababu siku zote uko katika maombi, hata dhamiri ya mwili itakukataza, huyu sio mtu sawa, atakupoteza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa mtumishi mwema ni yule wa kuambia watu na kuwaonya. Bwana asifiwe. Lakini unajua mtumishi ambaye aliye na roho ya kisetani, anayefundisha mambo ya watu ya kisetani, yeye hata kuonya, atakwambia kaa vile ulivyo. Bwana akicha anataka kuangalia mambo haya na haya ili akupoteze. Lakini wewe uliokolewa na Kristo, uombe na ujitakase, utaweza kupotea, maana Bwana atakuwa pamoja nawe. Biblia imesema watazuia watu, watawaambia msioe, msikule hii na hii, kwa sababu ya kutaka kupoteza watu. Lakini Biblia imesema hiyo vitu imetakaswa kwa neno la Mungu na kwa maombi. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Vyakula vyote kabla ya chakula uombe. Sema Mungu takasa hii chakula katika jina la Yesu Kristo. Si Biblia imesema tuombe? Uliza mwenzako unaombeanga chakula? Ama unaomba unamaliza ndio unaanza maombi? Ukikula kumaliza ndio unaanza maombi. Bwana asifiwe. Biblia imesema hiyo vitu yote imetakaswa, hata uwe na njaa namna gani. Bwana asifiwe. Number 1, uombe ili ile chakula itakasike. Inaweza kuwa na sumu, inaweza kuwa na chupa imekatwa imerushwa ndani, lakini ukiomba Mungu atakupa macho ya kuona chupa iko hapa, uitoe. Pasipo maombi hautaona. Kwa hivyo wale ambao wataambia wengine jitenge na hii imani, si ati kwamba waliisa wapo. Ndio maana neno linatuonya, wewe ujue unatembea na nani, wewe ujue uko kwa njia gani, ndiposa ukipata mtu akitabiri uongo utamjua. Bwana asifiwe. Kuna mama niliombea na akaniambia kwa ile kanisa alikuwa anaenda, bwana yake alitabiriwa kwa meishi miaka 19. Lakini bwana yake akaambiwa huyu mke sio wa upafu wake, amfukuze aoe tena. Miaka 19 ipotee. Hiyo ni mafundisho ya Mungu ama ni ya kisetani? Bwana asifiwe. Ati uache jamii for the last 19 years. Si wewe utaona tu hii ni mambo ya kisetani, uyakatae. Biblia imesema tukatae. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona kuna mtu anakusungusa na hali ya vitina, mtu mwenye anataka kukuconvince, hata atakuuliza unafunga mara ngapi, unaomba mara ngapi, na Mungu akiongea anaongea lugha gani? Kama wewe ni nabii, anasema na wewe namna gani? Yaani anakuonyesha maneno vile tunaona television. Ndiye akuconvince wewe uanze kuropoka akuanguse. Lakini Biblia imesema ujitenge na mafundisho ya kisetani, umche Mungu. Bwana asifiwe. Umche Mungu, uwe msafi. Biblia imesema uwe msafi, ujitakase, uwe msafi, uweke bidii. Biblia imesema sio nguvu za mwili. Na ile karama uliyopewa, karama ya roho, karama ya kuomba, karama ya kuimba, uwe wewe ni mwimbaji, uwe wewe ni mwanayuti, ile karama uliyopewa, Biblia imesema ufanye bidii, usiwache ipotee. Uweke bidii na umwambie Mungu, wewe ndio ulinipa hii karama. Biblia imesema karama ya unabii uitunze ile uliyopata na kupewa Kwa sababu ya kuwekewa mikono, kwa sababu ya kuwekewa mikono na wazee. Kwa hivyo kuna wengine wamekuja, anajitakasa peke yake kwake, anajiwekea mkono, anasema kuanzia leo, anachukua mafuta kidogo anajimwagia, anasema yeye ni nabii, anaanza kuruka hivi. Shetani atakutumia na utapoteza watu, na Mungu atakupiga kiboko. Bwana asifiwe. Waliwekewa mikono, karama ile ikasuka, wakatenda kazi ya Mungu, naye Mungu akafurahi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa kuna yule aliye na gharama nzuri ndani yake, lakini amezuiliwa na masetani, lakini alifundishwa, kwa sababu wachungaji kama hawa wako wanafundisha laini ya masetani, lakini Biblia imesema kweli, ujitenge na wao, na we mtumishi uliyepewa karama ya ukweli, waonye ukweli, kwa maana mbinguni mimi na wewe tunangojewa. Bwana asifiwe. Mimi na wewe tunangojewa, kila mtu atoe hesabu alifanya kazi gani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kazi hii ikifanyika ifanye kulingana na gharama, ile gharama iliyo ndani yako ndio itende mapenzi ya Mungu. Maana hii si mambo ya mwili, hapa imekatazwa. Si mambo ya nguvu za mwili, ni gharama ya roho. Unena katika roho, uongee katika roho, uimbe katika roho, uombe katika roho, umupendeze Mungu. Bwana asifiwe. Na kama wewe ulikutana na watu kama hawa wakakupoteza ile kitu kizuri, ile gharama nzuri Mungu aliyepanda ndani yako wakaifungia, Mungu akusaidie na Mungu akufungue ili kazi yake iendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kazi ya Shetani ni kuzuia watu, kuzuia gharama zao, kuzuia baraka zao, kuzuia njia zao, ili wasifike kileleni mwa Mungu na wasifike mahali wanaenda, ili wabarikiwe. Lakini neno limesema mtumishi mwema katika Timotheo atakapokufundisha, atakapokuonyesha, atakapokuonya. Hapa imesema mambo ya kuonya. Unajua siku hizi watu wengine wamekuwa wakatili na wakaidi. Akionywa anasema hiyo kanisa na waajia. Sijui ile anaenda iko mbele ni hii ya masetani, sababu imetajwa hapa. Si iko ya masetani hapa. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako, ukionywa utakaa hapa? Hiyo ongea kwa sauti. Ukionywa na roho utakaa hapa? Na ukiwa na makosa utakubali kutubu? Na kama ulipewa uchawi zamani na unajua iko, utakubali iombewe itoke? Si tuwasiliane vizuri. Rudia hiyo tena. Utakubali itoke? Aya, nionyeshe wale watakubali. Hata kama ni uchawi tutavumiliana. Oh, kumbe ni wote leo. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona huo uamuzi. Mumeona mstari wa mwisho vile umesema kwamba ukiwafundisha huo ukweli na wadumu katika hiyo, wewe mtumishi mwema utajiokoa, na yule anayekusikiza pia naye atajiokoa. Neno lenye nguvu. Tupie Yesu makofi tena. Bwana asifiwe. Hiyo neno iko na upako na nguvu sana, kwamba yule atasikia akubali kudumu katika hayo mema, atajiokoa roho yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu imeandikwa wazi. Unajua kuna mtu ambaye anaweza tumika na shetani na usipo, kama wewe si mtu wa roho. Ndio maana Yesu alisema mpokee roho, maana amwabuduo Mungu katika roho anaabudu vyema, na hiyo ndio Mungu anataka. Ndio uweze kutambua hata kama ni roho inaongea, ni roho gani? Ni ya shetani ama ni ya Mungu? Isije ikakupoteza. Bwana asifiwe. Kwa maana shetani ako na roho. Shetani ujua ako na kanisa. Shetani ako na kanisa. Huko amefundisha watu kutoa hata fungu la 10 huko. Ulize mwenzako, wewe unatoanga? Muulize kwa sababu akiangalia chini ujue ako na hiyo makosa. Kwa shetani wanatoa. Bwana asifiwe. Aya, wako na wachungaji.
Wanahubiri mpaka wanalala chini. Mpaka unaona tunaenda saa hii mbinguni, kumbe hakuna kitu, ni wa masetani. Imeandikwa hapa. Lakini wewe ambao umekataa kuomba, swali, utawajuaje? Utawatambuaje? Maana wewe utae kudumu katika sala, katika maombi, ili ujue huyu nabii amekuja mbele yangu, huyu mhubiri amekuja mbele yangu, anaongozwa na Roho wa Mungu ama ni wa masetani, vile maandiko imesema. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe na umwambie Mungu, niko mbele yako, naomba unitumie, maana mimi ni chombo na siwezi chochote mimi bila wewe. Bwana asifiwe. Na ukihisi na kudumu katika maombi na kukubali kuonywa, kukubali kuonywa. Bwana asifiwe. Ukubali kuonywa. Ukiona kanisa inaonya, kaa hapo tena, kuchanga mapema, kaa hapo. Bwana asifiwe. Ukiona kanisa mahali unaonywa, unaambiwa wewe ni msalati na uende uache. Mnaonaje? Wewe ni mrogi, umeroga, unaona uliua yule, uliua yule, utupu, ukae hapo. Na ukujange mapema. Kubali kuonywa. Ukujange mapema na ukae hapo. Ili Mungu akuose, akutakase. Maandiko inasema utaoswa dhambi za zamani, utasamehewa na Bwana atakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukionywa kidogo unapiga kona, utakuja kuonywa barabarani. Sasa unaambiwa simama, maana manabii ni wengi. Simama wewe, simama. Uambiwe barabarani, umeroga huyu, umefanya hii, umefanya hii. Hapo sijui utasema nini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kubali maonyo. Mwambie kubali kuonywa na utubu ukisikia hiyo makosa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wale wanakubali kuonywa tena nione. Mungu anataka kuona hiyo. Tuko pamoja wale wanakubali kuonywa na tuseme tukujange. Bwana Yesu asifiwe. Tupe Yesu makofi. Amen. Nikikosa kukuonya vile neno limesema, sitakuwa mtumishi mwema. Maandiko imekataa. Lakini mtumishi mwema ni akuambie ukweli unapotea. Akurekebisha, akufundisha, na wewe ukubali, na wewe unyenyekee, ili tukiomba tuweke mikono vile maandiko imesema, ishara, miujiza na maajabu itatendeka, na hakuna kifungo yoyote shetani atakufunga ikose kuondoka kwako, kwa sababu umekubali maonyo, umeamini na uko na imani na umejitenga na mafundisho ya masetani. Bwana asifiwe. Eti kwamba yule atakubali atakuwa amejiokoa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapoangalia katika neno, hakuna yule aliyezaliwa akiwa mkamilifu. Ndio maana Biblia inasema wote wameitwa, yule atakayekubali kutubu dhambi na makosa yake na amrudie Kristo atasamehewa dhambi na makosa yake. Na Mungu sasa atamuita Baba, atamuita mwanaye, na ataita Mungu Baba, na atasamehewa. Na akiomba maombi, Mungu paka anawacha anasikiza kwanza. Bwana asifiwe. Kubali maonyo, kwa maana wakati umeokolewa umekuwa mwanafunzi. Bwana asifiwe. Mtu akikiri Yesu ni Bwana, imetosa. Sasa amekuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu. Sasa anaweza kuonywa na anajua yule mtumishi anayeongea, yule mtumishi anayeonya hayuko peke yake, ni mtumishi mwema, ametumwa nionye, niokoe nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukionywa na unaona kuna roho nyingine na kuambia kwa sababu nimeonywa nitaenda kujificha mahali, hiyo uokovu ni fake kabisa. Hiyo uokovu ni fake. Lakini yule ambaye ameokoka ya ukweli akionywa anasema nimesikia na uendelea kuniombea, na mimi nimekubali kutubu dhambi na makosa yangu. Hata wewe utaona huyu anataka kuingia mbinguni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi wote tunataka tuwe wema, mchungaji mwema na we Mkristo uwe mwema. Ukionywa unakubali na unasema nisaidie kwa maombi, lakini usiwe mjanja unasema nisaidie kwa maombi na nikiomba katika roho naona tena umegeuza. Unarusa misale. Mungu atakuachilia na utapotea. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema vyema watu waonywe. Kama ni baba, kama ni mama, muonye mtoto katika njia ya Bwana na kwa upendo. Yeye hiyo njia hataiacha kamwe, na Bwana ataonekana kwake, kwa sababu umeweka huyo mtoto katika msingi, na Bwana hatamwacha katika jina la Yesu, kwa sababu umemuonya kwa wakati unaofaa. Na ukiacha mti ukue, kuikunja itakuwa ngumu, manake itafunjika. Lakini ukimrekebisha kutoka kule chini, neema ya Mungu haitamuacha, maana amekubali na amepata kuelezwa na kufundishwa vyema. Kwa hivyo usiwache hiyo kazi, ufanye na Mungu atakubariki. Katika mahali popote pale hupo, kubali maonyo, maana Mungu mwenyewe amesema ukubali maonyo utaishi vizuri. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mafundisho ya shetani uliyopokea mahali ikazuia baraka zako, ikakuzuia hata usibarikiwe upate roho vile maandiko imesema, tutaomba hapa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nirudie hiyo. Kama kuna masetani iliyokufunga kwa maana hukupata mwalimu mzuri, kwa maana hukupata mchungaji aliye mwema, ukapata mchungaji ambaye ana mafundisho ya kisetani akakupoteza kwa njia moja ama nyingine, tutaomba hapa hiyo roho iende kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri mahali mmoja akaniambia, unajua, akaniambia yeye zamani mahali alikuwa kwa kanisa aliambiwa mtu aokokangi 90%, anaokoka kama 50% ama 60%, kwa sababu town iko na a lot of challenges, so the remaining percentage inakulinda within the town. Are you understanding? Bwana asifiwe. Hii percentage inapaki itakulinda aje? Wakati umeokoka ni wewe unajilinda ama ni Mungu anakulinda? Bwana Yesu asifiwe. So nikamuuliza, mlipofundishwa hivyo wewe ulichukua aje? Aliamini, aliniambia yeye aliamini. Kaona town kuna hatari mingi, kwa hivyo hii imepaki ni kujilinda. Lakini nikamuuliza unajilinda aje? Ati iko ujanja mwingine hapa kidogo kidogo ndiye nachasa hiyo. Ujanja gani? Bwana asifiwe. Kwa Yesu hakuna ujanja utaingia nayo ufaulu. Bwana asifiwe. Na watu wenye kuingia na percentage za aina hiyo ndio wameharibu makanisa. Kwa maana yeye yale mafundisho ya kisetani aliyepewa, hata akiingia kwa hii kwa anaanza kuwakosoa haraka, na ni mgeni tu ameingia anawaambia hamuongozi hapa vizuri. Kwa maana ako na mafundisho ya masetani ili awapomoe katika hali ya imani yao. Lakini wewe uliyefundishwa mafundisho ya Kristo na mchungaji mwema, mtumishi mwema katika Kristo, utatambua ya kwamba huyu mtu mwenye amekuja, kama ni mwanafunzi amekuja kuharibu masomo yangu, kama ni Mkristo uliyesimama katika imani, utajua huyu mwenye amekuja ni mtu anataka kunifuruga ili niachane na Kristo. Utamkemea, utakaa na kuomba na kumwambia Mungu, usiwache nipotee. Bwana asifiwe. Kuna wale wameingia hivyo, wameweka hiyo mafundisho mpaka ndoa zimeharibika. Mpaka kweli ukikaa unaona huyu mume ni mbaya, mpaka ukikaa unaona huyu mama ni mbaya, na si mbaya, ni roho nyingine imekuja ya kisetani na wewe umeipokea, umeikaribisha na imekuonyesha hii njia ni mbaya, mpaka jamii imeharibika. Lakini wacha niwaambie, wale mlichagua kumwamini Kristo, haijalishi uko wapi, na kuna pepo na mafundisho kama haya yaliyokupoteza mahali, na kwa sababu kwa Mungu mambo yote yanawezekana, na ndio maana maandiko yamesema hapa, uamini, uwe na imani, Uwe na mwenendo mzuri. Wewe ujitakase mbele za Bwana, ujitie nguvu katika Kristo. Tutaomba hapa, hiyo misingi yote itatingisika na shetani atajua kunaye Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Baraka yako ni yako hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka yako ni yako, ile Mungu alikuahidia ni yako, wacha wasiwasi. Wakati umeokoka unajua tu maandiko yamesema hivyo mimi niko zaidi ya uokovu. Basi niko na right kumwambia Mungu ni mimi naitana, ni mimi fulani, nisaidie. Atakosa kusuka? Hawezi. Atasuka kwa njia ya ajabu. Ile kitu inaletanga shida. Unakuta mwingine alifundishwa hivyo lakini amekatalia, hataki kuajiria. Lakini Mungu atatumia nguvu mpaka uajirie, ili waliyefungwa wafunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Hata kama ulifundishwa kufunga wengine, lazima utubu na useme hiyo mafundisho nimesikia leo, kumbe hii kuwa mzuri ilinipoteza, Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Mungu anataka waliyepondeka roho, wale wanaokubali kuona dhambi na kunyenyekea na kusema kweli hapa niliteleza, kweli hapa nilitenda dhambi, kweli hapa nilipotezwa njia, lakini sasa nimesikia kuna njia ya ukweli, Mungu nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akiona yoyote yule ametubu kwa hiyo njia, Mungu anaachilia neema, kwa sababu yeye ni mwenye huruma na ni mwenye neema nyingi. Na ukiona ulipokea hiyo, lazima utubu na umwambie Mungu, nimeona makosa yangu, lakini Baba nisamehe, unirejeshe, unipe nafasi nyingine, ili Bwana asuke na akusaidie. Hawezi kuchelewa. Bwana asifiwe. Hawezi akachelewa wakati ameona umekubali. Atasuka ili akusaidie, akomboe ndoa yako, akomboe masomo yako, akomboe kazi, akomboe biashara yako, akomboe njia zako, wakati umekubali kusema Yesu ni Bwana. Sijui kama mnanielewa. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu na abadiliki. Alitembea na Joshua na akamwambia Joshua, nenda Misri kwa Farao ukomboe watu wangu. Kwa maana walipoomba alisikia. Walipoomba alisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Walipoitana wakaomba, wakalia machozi, wakasema tunateseka, Mungu utusaidie. Mungu aliona ile kilio, Mungu aliona ule utumwa, Mungu aliona yale mateso, ndiye akatuma Musa kule ili wakombolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa jambo ni rahisi, ni kuona ya kwamba uliangukia wapi, ili umwambie Mungu, kweli nimeona mahali niliangukia, lakini nimekuomba Mungu unisamehe, unipe tena nafasi nyingine nisimame, nisije nikapotea. Ndio maana unaona Mungu hawezi kuachilia upanga kama hajaonya. Anaonya, ukikataa ndiye anakuachilia, anaachilia upanga, anakuaibisha. Alafu unasema kwa nini hakuonya mapema? Lakini utakuta umeonywa kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema yeye awe radi na wapumbavu. Huwa anataka wala anaonya, wanageuka. Wanaona hii njia ni mbaya, wanarejea na kumwambia Bwana, ni mimi, nitakase, nisamehe dhambi na makosa. Kwa hivyo njia za wengi hazijafunguliwa kwa sababu kuna kikwazo, kuna kifungo ndani yao. Hawakufungwa na mtu, lakini walijifunga, wamekataa kujifungua ili Mungu aingie. Biblia inasema mimi ni mlangoni napiga hodi hodi, yule atakaye kubali kufungua moyo wake nitaingia, na nitakapoingia sitatoka, nitakaa kwa roho yake, nitaifanya kwa makao. Ataniita baba yangu, na mimi nitamuita mwanangu, naye nitamuitikia akiniita, maana amekubali. Lakini ile kitu imeharibu sasa. Kiambia watu watubu, mwingine anaomba kidogo, ona, Bwana asifiwe. Mwingine anaomba kidogo akiangalia mwenzake, kama saa ingine ni pengine ni mwizi, anaomba anasema Mungu ni, lakini anafungua macho tena, ana kama jirani anamuona. Unajua hiyo ni kama sarakasi. Mungu anataka serious people. Bwana asifiwe. Ukiomba hapa kando uhesabu kama uko na mtu, unajihesabu ni kama uko peke yako. Unamwambia Mungu ni mimi.
Mnanielewa? Ni mimi. Bwana asifiwe. Unamwambia Mungu ni mimi, nimejiajiria kwako, unitumie vile unataka, vile unataka na vile unaona ni vyema, unitendee mapenzi yako. Hakuna pepo inaweza simama wakati mtu ametubu kwa njia hiyo. Hakuna. Iwezi. Bwana asifiwe. Haiwezi kusimama kwa sababu itaona huyu mtu ameamua, wacha tutoka kwake tumwajirie tuende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii masetani, ikiwa kuna mahali ilifungwa usifanikiwe, tarajia mlango mpya ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo kuanzia leo. Maana Biblia imesema hizi ni zile roho. This is the spirit, ni roho ile inadanganya, ile inapoteza, ile inafungwa. Hizi ni zile roho mbaya na lazima ziamulizwe kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama zilikufunga usipate kazi na umeamini, hapa imesema wale waaminio wafundishwe imani na waombewe, wawekee mikono, watabarikiwa. Kama unaamini mambo haya na una kazi, utaona tu unaenda unapigwa simu, uko wapi? Uko wapi? Unapigwa simu, uko wapi? Itakuwa wiki ya baraka wakati umeamini. Umeamini. Shetani atazuia nini? Alishindwa kutoka mwanzo. Ni wewe Mungu anataka aone imani yako iko wapi. Juzi niliombea mwingine nikaona ametembea sana. Ni vile hakupata mchungaji mwema, ametembea sana. Nikamwambia sasa hufai kutembea hivyo sana. Hapa ni mwisho wa reli, gari zote zinageukia hapa. Alicheka sana, nikamwambia hii ndio mwisho. Tupie Yesu makofi. Amen. Nikamwambia sasa ni kitu moja tu ndio hukuambiwa. Ndio maana unaenda kule unataka kusikia huyu na pia atasema nini. Ukisikia akimaliza kuongea tena unaenda kwa mwingine. Nimesikia hapa mnaomba nieleze. Utaelezwa mpaka lini? Bwana asifiwe. Wakati umefundishwa, umetabiriwa, chukua hatua. Lile neno liambiwa lipendezi mbele ya Mungu. Tubu na ulikatae, mwambie Mungu nimeona makosa yangu. Bwana asifiwe. Na watu hawataki kuambiwa dhambi, wanakuasika. Ulize mwenzako, ukiambiwa dhambi yako utakuasika? Utatuacha hapa uende? Kama utatuacha uende, utatupata hapa tu. Maana ukweli unadumu milele. Tupie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali watu wako pamoja, hata hawaombangi sana, wanaomba wanasema katika jina la Yesu. Unajua ukianza kutaja hivyo, roho yako ready kusuka, kwa maana hakuna kikwazo hapo. Unapoanza kutaja na kumwambia Bwana ni mimi. Ndio maana wale masetani walioenda kustaki Ayubu, Mungu alitokea haraka na kuambia namjua. Ikuchukua muda mrefu. Alitokea haraka na kusema kama ni Ayubu namjua. Lakini wewe leo faili yake ikifunguliwa mbinguni, unajulikana kwa Mungu ama pengine si mnaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni heri kwa yule anaweza nyenyekea na mwambie Mungu, nimeona dhambi na makosa yangu. Kama ulifunga mtoto mahali, kama ulifunga watumishi mahali, kama ulipigana na kanisa mahali, kama ulitoa mimba mahali, kama ulichochea ndoa ya mwingine kaharibika mahali, wacha kujificha. Mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi na dhambi yangu naijua. Na wakati unatubu, wacha kutubu ukiwa na njia mbili. Ukiangalia huyu pengine ananisikiliza. Hapana. Mungu anataka uombe kama yule hataomba tena. Hiyo ndiyo kazi ya Roho. Bwana asifiwe. Kwa nini wale watu wa fitina hawachoki na wewe ukiomba unachoka? Halo? Watu wa fitina hawachoki, wanaongea hata 5 hours non stop. Mpaka wanasahau wengine kuna shughuli nyingine mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ujanja umejaa kila kona. Na ndio maana maombi ikiombwa sasa Mungu anashindwa. Yule hakutangulia kutubu lakini anatangulia kusema, Baba unibariki. Baraka itaingia wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema ni mafundisho ya uongo.
Amen. Ni mafundisho ya uongo yamepoteza wengi. Na mahali ulipotezwa, tutaomba hapa saa hii. Hiyo roho ya kupoteza wengine iondoke katika jina la Yesu. Na hao wa kufundisha wengine kwa mambo ya masetani na mambo yasiyofaa isimame katika jina la Yesu. Na ile mikono waliwekewa ikawatatanisha, lazima Mungu awafungue, waachiliwe, wawe huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujitakasa na umwambie Mungu kosa lako, dhambi zako, mwambie, sababu ukikosa kumwambia ile roho itajificha ndani yako na itakusumbua. Bwana asifiwe. Mahali popote umepigana na baraka ya mwingine, wewe tubu na umwambie Mungu, nisamee Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unaona tu kuna makosa, tubu. Na kama unaona hakuna makosa, umetubu yote, mwambie basi Mungu, kia kuna mahali nimefungwa, ufunguo wangu wewe ndio ulio nayo. Mtumishi wako akiomba, Baba unifungue. Bwana asifiwe. Watu wakitubu kwa hiyo njia, Roho Mtakatifu anakuja mbio kama ua ili awashughulikie, ili awafungue, aondoe kifungo, aondoe minyororo, aondoe magonjwa, aondoe masetani haya. Kwa maana watu wametubu, wataonyesha kwa Roho wako tayari kupokea. Bwana asifiwe. Lakini ukitanguliza kikwazo kwa sababu umeonywa, useme hata ni mpaka unapiga plani, wacha nipime kama mwezi moja mbili, nione nitahamia wapi. Mungu nisaidie, nione nitahamia wapi. Mungu hawezi kukusaidia, kwa maana Mungu atakusaidia ukitubu ile makosa ya zamani, ile roho ya zamani iondolewe katika jina la Yesu. Kutubu na kumwambia Mungu, leo nimekubali kuokolewa, hiyo ni sawa. Lakini Mungu tena anataka aone wakati uliokoka, ile roho ya ndani ulikubali isavisu, ulikubali iokolewe, ama kuna kitu umeficha mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, uko tayari? Ile roho ya ndani inataka kuondolewa. Roho Mtakatifu aingie. Mwambie tena, ili Roho Mtakatifu aingie, lazima roho ya ndani ya setani iondolewe katika jina la Yesu, ili Roho Mtakatifu aingie akutawale katika jina la Yesu. Tupie Yesu makofi. Amen. Inafaa wakati umeokoka, mwenendo wako kule unaenda, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa ndoa, iwe ni mahali popote, iwe sawa na Mungu atafurahi. Bwana asifiwe. Hata kabla hujaongea, yule wa nje hajaokolewa ataangalia na atasema kweli fulani ameokolewa, maana mwenendo wake unafaa. Lakini isiwe uokovu ni wa ile siku ya Jumapili peke yake, wakati watu wamekusanyika kanisani, ama ile siku ya Jumamosi. Hapana, hiyo sio uokovu wa ukweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nguo uliyepokea uokovu ya ndani, wacha isomeke hiyo nguo ni nyeupe kila mahali uendapo. Ndio Mungu atawale, ndio Mungu akuinue, ndio Mungu akubariki, ndio Mungu akulinde. Mabaya ikitokea, Mungu atasema huyu ninamjua. Bwana asifiwe. Mungu atasema huyu ninamjua, ni wangu. Atakupigania vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hebu nisaidie kuniulizia mwenzako, simu yako iko na makosa yoyote? Muulize kwa sauti. Majina yote vile umesave kwa hiyo simu iko sawa? Hata hiyo ya anko na auntie ni sawa? Bwana asifiwe. Sijui nitaombea simu ama ni wenye simu. Maana katika roho ukiangalia hiyo majina ingine imeseviwa anko wa Nairobi, anko wa Usago, lakini ukifuata hata hiyo jina anko hakuna. Na hiyo sasa ndio makosa kubwa ingine.
Ni wangapi watatubu? Kama ulisave tu vibaya. Si unajua ni zamani lakini jina ilibaki. Bwana atakuja lini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukubaliane, sisi siko na makosa. Bwana asifiwe. Siko na makosa, lakini kuinua mkono naona ni gharama. Ni gharama. Bwana asifiwe. Kuinua mkono ni gharama. Na ukiona aibu, Biblia inasema ukimuonea mwana wa Adamu aibu, naye atakuonea. Siku ya baragumu, siku atakapokuja, ataona ya kwamba ulikataa. Lakini Bwana ni mwingi mwenye rehema na mwenye huruma. Tusimame mbele za Bwana. Lakini majina yote ya zamani ifutwe. Majina yote ya zamani ili Yesu atawale na atende mema. Ambia Mungu makosa yako dakika mbili bila kuangalia mwingine kabla sijaomba. Ambia Mungu tu. Unajua tu mahali ambapo umekosea, mwambie Mungu kabla mtumishi wako hajaomba, mimi nimeona mahali nimekosea, Mungu unisamehe. Mungu unisamehe. Ili Roho wa Mungu apate nafasi atawale kwa moyo wako na kwa njia zako. Akuondolee maovu na mabaya na mahali ulifungwa ili akufungue. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kunazo nguvu mingi wakati Baba watu wako wameomba msamaha. Ninakuomba Mungu usiyeshindwa, Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ndio unajua Baba dhambi na makosa ya kila mmoja, na yule amekubali kutubu, Baba umsamehe. Kristo umsamehe, Mungu wa mbinguni umsamehe Baba, ili popote endapo kuanzia leo apate kibali mbele ya macho yako, afunguliwe kwa sababu unaweza. Na yule aliyepokea mafundisho ya kisetani akafungwa kwa njia moja ama nyingine, Baba, hiyo mapokeo aliyepokea ambayo kutoka kwako uyaondoe kwake ili afunguliwe. Katika jina la Yesu, uyaondoe kwake ili afunguliwe. Kila kifungo aliyefungwa cha masetani, Mungu wa Yakobo, na hiyo mafundisho ya uongo, uondoe hiyo kifungo mbele yake katika jina la Yesu, uondoe. Ikiwa alifungwa na waganga Baba, hiyo ni njia ya masetani, Mungu wa Yakobo, uondoe kifungo mbele yake katika jina la Yesu. Baragotorobosika Yesu rebai. Utamaraki Baba na utawale. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na rehema, umejaa neema na huruma Baba. Wale waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe. Na wale waliowekwa na setani Baba kuzuia Roho Mtakatifu, kupinga vipawa mbalimbali, hizo roho sisi tumezikataa katika jina la Yesu. Kila vifungo ya setani, roho zenye kupigana na Roho Mtakatifu tumekataa. Tumekataa Baba, tumekataa Kristo, tumekataa Mungu wa Yakobo katika jina la Yesu tumekataa. Niligo la gai tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo vifungo iondolewe ili Roho Mtakatifu atawale. Hiyo vifungo Baba iondolewe ili Roho Mtakatifu atawale. Hiyo mikono waliowekewa wakafungwa kinyume na mapenzi yako uiondoe juu yao. Rabi, uiondoe katika jina la Yesu. Uiondoe juu yao Mungu wa Yakobo. Hiyo mikono waliowekewa kwa wafunga, naamuru katika jina la Yesu. Naamuru katika jina la Yesu. Naamuru wafunguliwe. Iwe ni mikono ya uchawi Baba, iwe ni mikono ya manabii wa uongo, iwe ni mikono ya wachungaji wa uongo, iwe ni mikono ya waganga Baba, wewe uko na nguvu na mamlaka. Naomba waachilie nguvu, naomba waachilie nguvu na Roho Mtakatifu asuka watawale, asuka watawale. Hiyo kifungo Baba na hiyo mikono ya giza iondolewe juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo iondolewe. Hiyo kifungo ya shetani tumekataa. Ribai, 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 ribai. Tawala Roho Mtakatifu, ribai, ribai. Tawala katika jina la Yesu. Ondoa hiyo kifungo juu yao. Oribagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Hata kama ni ya uchawi, hata kama ni ya uganga, hata kama ni ya devil worshippers, hata kama ni ya wifu, hata kama ni ya usherati, hizo zote ni za mashetani. Tumekataa, Tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu katika jina la Yesu. Kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu. Hiyo vifungo Mungu anataka iondoe. Hiyo vifungo Mungu anataka iondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo vifungo iondolewe, hiyo kifungo iondolewe, hiyo alama 7 iondolewe, hiyo alama 9 iondolewe. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo alama 666 Baba. Tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa Baba. Hiyo alama 66 ya kishetani tukatae kwa nguvu. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kupoteza watu wako, hiyo roho ya Lusifa Baba, hiyo pepo aina ya nyoka tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ya vichwa 7 iangamie katika jina la Yesu. Hiyo nyoka imetumwa kutoka kuzimu kuzuia neema na baraka katika jina la Yesu. Na laani hiyo pepo, na laani hiyo nyoka Baba katika jina la Yesu. Nimekataa Baba, nimekataa Baba, nimekataa Mungu wa Yakobo, nimekataa hiyo pepo, hiyo pepo tumekataa, hiyo pepo tumekataa katika jina la Yesu. Baba nimekataa, nimekataa hiyo pepo katika jina la Yesu. Hiyo pepo Baba nimekataa, hiyo pepo nimekataa, hiyo nyoka inayozuia neema na baraka ya watu wako tumekataa Baba. Hiyo roho ya Lusifa, hiyo alama ya nyoka Baba, hiyo alama ya nyoka Baba ya vichwa 7 Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Baba tumekataa hiyo roho inazuia vipawa, hiyo roho inazuia baraka, tumekataa Baba. Nimekataa katika jina la Yesu. Uiondoe kwa watu wako, uiondoe katika jina la Yesu. Usuke kwa nguvu malaika mkuu, oh ribagantara bosaya, naomba usuke Roho Mtakatifu, uondoe hiyo vifungo katika jina la Yesu. Uondoe hiyo pepo, hiyo pepo nimekataa katika jina la Yesu. Uiondoe Baba hiyo alama ya Lusifa nimekataa katika jina la Yesu. Hiyo alama ya Lusifa Baba nimekataa, Mungu wa Yakobo, uiondoe kwa watu wako. Hiyo alama ya Lusifa, hiyo alama ya Lusifa, hiyo alama ya Lusifa nimekataa Baba, uiondoe Mungu, uiondoe Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Hiyo alama ya Lusifa Baba nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa hiyo alama ya Lusifa. Oh riba, oh riba. Hiyo kifungo Baba uiondoe, hiyo kifungo uiondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo kifungo tumekataa katika jina la Yesu Baba. Nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa hiyo kifungo Baba. Oh riba kantara bosai. Hiyo roho ya kuzimu Baba nimekataa Baba. Ufunguo ni wewe unao, ufunguo wa roho ni wewe unao. Uachilie juu ya kila mmoja. Yule ameamini Baba apokee ufunguo wa Roho Mtakatifu, apokee katika jina la Yesu. Apokee Baba ufunguo wa Roho. Oh ribai, oh ribai. Musa Baba, oh ribai. Musa Rabi, Rabi, Musa Rabi, Musa ribai, Musa Baba. Oh hallelujah. Oh ribai, oh ribai, oh ribai. Musa ribai, Musa ribai, Musa ribai, Musa ribai, Musa ribai. Tawala Musa, tawala Baba, tawala Musa, tawala Baba, tawala Baba. Wakomboe Baba, wakomboe wenye imani, wakomboe Kristo, wakomboe Kristo, wakomboe Yesu, wakomboe Yesu. Waondolee mateso, waondolee kifungo, waondolee kifungo. Tawala Baba, tawala Mungu uliye juu, tawala Mungu wa Israeli. Achilia ishara Baba, achilia maajabu Baba, achilia Baba, achilia Mungu uliye juu. Ondoa kifungo Baba, ondoa mateso Baba, ondoa mateso Baba, ondoa mateso Baba, ondoa hiyo kifungo Baba. Hiyo alama ya Lusifa tumekataa Baba, nimekataa Baba, nimekataa Baba. Hiyo alama ya Lusifa, hiyo roho ya kupoteza watu, hiyo roho ya kupoteza watu tumekataa Baba. Hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya uchawi Baba, iondoe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi Baba, iondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kutesa watu wako iondolewe kwa nguvu, iondolewe kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Waondoe kifungo, waondoe kifungo, waondoe kifungo Baba, waondoe kifungo Baba, waondoe kifungo Baba. Oh riba, hiyo roho ya giza tumekataa, hiyo roho ya uchawi nimekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Waondoe hiyo roho mbele ya kila mmoja katika jina la Yesu. Roho ya kuzimu tumekataa, roho ya kuzuia neema, roho ya kuzuia roho, roho ya kuzuia vipawa. Biblia imesema Baba, walipowekea mikono ya wazee walipokea vipawa. Yoyote amezuiliwa asipokee kipawa cha roho. Hiyo roho ya msio tumekataa, hiyo roho ya kuzuia vipawa tumekataa. Yes Lord, yes Lord, yes Jesus. Ondoa hiyo roho mbele ya kila mmoja. Roho ya kuzuia vipawa, roho ya kuzuia vipawa, roho ya kuzuia vipawa vya roho, roho ya kuzuia karama za roho, roho ya kuzuia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nimekataa hiyo roho, iondoe katika jina la Yesu. Ori bagantara bosikara bora bai. Kiria Yesu ni Jerusalem. Wapokee wenye imani. Ratini checking. Ratini Baba.
Latini Baba. Oh, Roho Mtakatifu, tawala sasa. Fungua mzee kanisa Baba. Tawala Roho Mtakatifu. Fungua memba Baba. Fungua huyo mama Baba. Fungua huyo kijana Baba. Fungua huyo mzee Baba. Achilia roho atembee. Lugha ya Latini. Control Jerusalem. Jerusalem Roho Mtakatifu. Clear right on the bar. Checking Rabi. Hodi hodi Baba. Hodi hodi Baba. Hodi hodi Baba. Uko wapi Mungu wa Israeli? Hodi hodi Latin. Paraguto robosiga radaya. Hodi hodi Baba. Hodi hodi Latin. Latin control. Latin control. Latin control. Wafungue Baba. Watakasa Baba. Watakasa Baba. Hallelujah. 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 Mungu mwenye nguvu, umejaa neema Baba. Kamiliza kazi yako katika nabii. Kamiliza kazi yako katika nabii Powerful Christian Church. Kamiliza kazi yako Baba. Magonjwa ukaondoe. Magonjwa ukaondoe. Hiyo mapepo iliyosukuma inayotembea ndani ya tumbo kuzuia watu wako Baba wasipokee baraka. Hiyo mapepo nimeamuru. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, moto wa mbinguni kwa hiyo tumbo, mapepo na magonjwa ya tumbo ndio hiyo sasa inayeyuka. Roho ya Bwana amesuka kuharibu kazi ya giza, kuharibu kazi ya setani, kuharibu mapepo na majini. Wakombolewa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Kazi ya giza ifike mwisho. Ribagantarabosaya, takasa kila mmoja, takasa kila mmoja. Unaweza Mungu wa Yakobo, takasa nchi hii, takasa nchi ya Kenya. Tunaenda kwa uchaguzi Baba. Wale wanapanga maovu, kumwaga damu Baba, hiyo roho ya kumwaga damu inayotoka kwa setani tunakataa. Yes Lord, tumekataa katika jina la Yesu. Ribagantara, roho ya vita Baba, kwa sababu ya kura tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tunalaani hiyo roho katika jina la Yesu. Ishindwe milele amina. Yesu tawale, Yesu tawale. Wale wamesukumiwa ajali, hiyo pepo ya ajali Baba, na ilaani katika jina la Yesu, na ikemea katika jina la Yesu, na ilaani katika jina la Yesu, na laani hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe. Yesu tawale, Yesu tawale, Yesu tawale. Wale wamesukumiwa kifo, hiyo kifo nimekataa. Nimelaani roho ya mauti. Roho ya mauti hauna mamlaka. Roho ya mauti wewe hauna mamlaka. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya kifo haina mamlaka. Shindwa katika jina la Yesu. Wape uzima Baba, walinde usiku na mchana kwa sababu unaweza. Hiyo roho ya struggling Baba, tumekataa roho ya kung'ang'ana katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa nguvu. Roho ya struggling, roho ya kung'ang'ana, tumekataa. Hiyo ni spirit. Tumekataa kuwa chini. Tumekataa. Tumekataa kuwa chini Baba. Tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kisetani, roho ya kung'ang'ana, tumekataa. Kataa kwa nguvu. Kataa kwa nguvu. Kataa kwa nguvu katika jina la Yesu. Wewe roho ya kung'ang'ana, rudi kuzimu. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Kazi yako imeisha. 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 Katika jina la Yesu. Kazi yako imeisha. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu tawala. Yoyote yule Baba aliyetiwa alama ya setani, hiyo alama tumekataa. Ribabagantarabosikarabora. Takasa damu na nyama na mifupa. Ndio, ndio Baba, ndio Baba, ndio Rabii. Takasa damu, takasa nyama, takasa mifupa, takasa akili ya kila mmoja. Tawala Baba, ondoa vizuizi, ondoa mitego Baba, ondoa vita Baba, ondoa vita Baba. Roho inayozuia wokovu tumekataa. Yes, hiyo roho ya kuzuia gharama ya uokovu tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kupinga uokovu tumekataa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe, hiyo roho ishindwe, hiyo roho ishindwe, hiyo roho ishindwe. Roho ya kuzuia vibaya, roho ya kuzuia wokovu tumekataa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Ori. Yesu tawale. Mungu Baba wa Ibrahimu, wa Isaka na hata Yakobo, naomba wakumbuke kuanzia leo yatima, wajane na maskini, na yoyote aliyefanikiwa kutoka nchi yake akaenda nchi za ng'ambo kwa sababu ya kikazi, na pale anateseka hakufanikiwa, Mungu mkumbuke. Kiwa ni kisirani aliyemfuata kutoka kwao, Baba muondolee katika jina la Yesu.
Ubariki kila mmoja ambaye ameamini ujumbe huu, umuinue kwa kiwango kingine, kwa sababu yeye ni Mungu. Shetani ameshindwa. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe. Shika kila mmoja mkono, na kila mmoja Baba mahali anaenda, Mungu wa Israeli, mkutanishe na baraka zako, kwa maana amekubali. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Juu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa, ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Wanalia akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika. Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika. Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Ikamwangukia Yona, wakauliza, tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Ikamwangukia Yona, wakauliza, tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia Tarasi, Yona, kimbia Tarasi, Yona, kimbia uso wa Kimbia farasi,
Yona alikimbia uso wa Bwana.
Wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani, misukosuko ilianza kati yao.
Waisraeli walitoka Misri
Wakielekea
nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani,
misukosuko
ilianza kati yao.
Watutesa, watutesa,
Watutoa huko
Misri,
tulikuwa
hakuna
maji, hakuna hata maji.